Sasa jana kumekuwa na vetting ya Kabogo, na vile nilicheck hiyo kitu mazee ilikuwa comedy show. Juu sasa sijui Junet shida yake inakuanga gani kwanza akipata mic kwa hizo machances. Na unajua Junet hata masaa ingine naonanga kama Churchill anafaa mpatie gig, lakini hiyo ni story tutaongea siku ingine. Sasa Kabogo alikaa akajipresent hiyo mtaa, alitokelezea poa, notably ilikuwa upara ingine imerudi nyuma. Then sasa swali ya kwanza Junet anamuuliza ni ati mbona anakuanga arrogant? Yeye anasema ati mimi sikuangi arrogant, hii ndio resting face yangu. Like unajua unaweza angalia mtu unadhani amejam, kumbe yako tu kawaida. Sasa Junet anamuuliza ati kama anatumianga hiyo sura kuanga anastua watu. But sasa hebu tuache na mambo ya sura kidogo. Unasikia ati Bazenga alisema ako na 3 billion. 3 billion. Wa! Unajua 3 billion, mimi nikiangalia kaka bed sita kangu 3 billion hata sidhani hata 1 billion kwa hakuna kitu naweza chukua kwa hii keja. Naweza amka tu kama nimetoka. Aya, sasa si Kabogo bado akarudi akaulizwa mambo ya Madre, akaulizwa we mzee, kuna kwanga na story ati wewe unasukumanga miadarati. Sasa si akaanza kujieleza akasema sijaisikia mtu amekataa hivyo, like ile amekataa ile ya ukweli. Mimi kusema ukweli, mimi sijawahi fanya hiyo. Hata ile time yenyewe story ilikujanga, niliendanga nikachukuanga visa ile yenye ati naweza itwa anywhere to the world nijibu, but hakuna mahali penye nilitangwa. Ati wasi kama kina Saitoti hawakupatanga vile walikuwa wanataka, na hiyo mambo ya kusema ati kuna watu kama sisi ndio tulikuwa tunauzanga miadarati. Instead kitu yenye walipata ilikuwanga kumes na majina za wasee. Alafu sasa kuna ushauri anaitwa Emase. Emase alimuulizaje, kuna story inasemekananga ati time fulani 2011 uliorganizing bash, alafu hiyo bash ukaitanga Masikeino, na sasa after hiyo bash ati sasa ndio vile alinyuria. Sasa Kabogo akaanza kusemaje ati mimi by the way, kulingana na mimi hiyo ni very unfortunate that hiyo story ili happen, and mimi by the way nilisha cleariwa, na kitu ili happen yanga huyo dem ni ati huyo dem zake zilishika akiwa kwa hiyo bash. Then sasa vile alitoka akaenda akitembea akabondwa na nini na truck, na vile sasa alibondwa na truck ilikuwa ni story ya hit and run. Sasa mwenye alimbonda sini ahepe dem, sasa sini mwili kimbizwe, na hivyo sasa ndio Kabogo anajipatanga linked kwa hiyo story ati juu alikuanga tu hapo, but alisema hiyo ni story yenye aliendanga akamaliza. Hadi sasa kuna mahali Kabogo alirudi akaongeza ati hiyo ni story mwenye hata wange link next day hata angemkumbuka hata vile alikuwa anakaa. Lakini nikifikiria mambo ya Kabogo, well mzee uko sawa umekafunga, but nikiangalia vile najua of course umekafunga mambo ya kwamba unauzanga madre juu si kweli kulingana na wewe haiwezi kuwa inakusumbua, but mazee ulikataa vifiti, nikakuwa zile za nililani hiyo kitu kwako iko best. Lakini pia bado kuna mahali mzee nilisikia ukijibu ati mambo ya regulation, ukasema sana sana nilisikia umeguzia mambo ya ngwati, hata si sana sana uliguzia mambo ya ngwati pekee, na nilikuwa zile za kama unataka kuregulate hizo mavitu kama ngwati kwa ma platform, sana sana platform kama X yuko na ngwati. Huku hivi TikTok hakunanga ngwati, lakini Miss Mrija we na hakuna vile algorithm ya X inaweza kuletea ngwati kama hauionyeshi unataka vitu ziko related na ngwati, kama kulike comments zinaongelea mambo ya haga ama kusearch vitu unanipata. So niko zile za hata ukiregulate hivyo kama ni ngwati ndio unasema hapo, si bado wasi wataenda kusaka tu ngwati kwa mneti sasa. So sijui ama unataka kuregulate nini mzima ama ni aje. Alafu sasa kama kuna kitu naweza dai ni ati nikisikia ukibonga in as much as age yako kidogo imesonga, nilicheki uko 63, kuna maparts ulikuwa unasema kuna ma 1 2 3, like nilikuwa nasikia ma ideas zako nasema huyu mzee akiweza ingia hapa na apiga ile shughuli anasema at least ma creative vitu zao 1 2 3 zinaweza enda poa. Sasa wewe bana usiingie hapo alafu ianze kukuangani yo oh, oh.